Bila shaka mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama Sema na Citizen na tumezamia mada yetu hii leo ikiwa ni swala zima la ustawi wa jamii, na tuna wageni wetu hapa ambao walikuwa wanazungumza vile vile kabisa na Nimrod Taabu upande wa pili wa studio, na sasa niko nao John Gachigi na vile vile kabisa Richard Obiga. Kwanza kabisa nitawapa fursa ya kujitambulisha kwa mtazamaji, useme tu ni nini haswa unafanya katika wizara hiyo ambayo inashughulikia ustawi wa jamii.
Kwa majina naitwa John Gachigi, nasimamia pesa ya Inua Jamii Cash Transfer, ambao tuko na miradi mitatu ambao tunasimamia. Moja ni ule unahusu wazee wale ambao wako na miaka 65 na kwenda juu, na kwa jumla tuko na wazee 883,000, na tuna mradi mwingine ya wale watoto ambao ni walemavu ambao naye hiyo tuko na jumla ya watu 47 wale tunapea pesa, na watatu ni wale watoto ambao ni mayatima ambao nao tunawapatia pesa, nao ni kama 353,000 beneficiaries wale tunapatia pesa katika mwezi.
Bwana Obiga,
Yes.
jitambulishe kwa mtazamaji.
Asante sana. Mi naitwa Richard Obiga. Nafanya kazi katika idara ya uhifadhi wa jamii, Social Protection, the State Department, lakini hasa kwa kitengo cha the National Social Protection Secretariat. Hii inahusika na kuunda sera ama kuangalia zile sera ambazo zinatuongoza kama taifa kwa mnajili wa uhifadhi wa jamii, social protection at large. Kenya nzima, si kwa idara peke yake, maana tunafanya kazi na idara zingine ama agencies zingine kama NHIF, NSSF na pia mashirika zingine ambazo pia wanaangalia mambo ya hifadhi ya jamii.
Ukiwa ndio msimamizi wa fedha katika ustawi huu, John Gachigi, ni vipi haswa mtu anakuwa mwenye kusemekana sasa wewe utakuwa unapokea fedha hizi, ama ile qualification yake inatokana na nini haswa?
Katika hiyo miradi mitatu, kila mradi uko na qualification zake. Tukianza na ule mradi ya wazee, zamani tulikuwa tunachukua wale wazee wako na miaka 65, lakini hiyo tulikuwa tunafanya targeting wale ambao ni maskini na wako na mahitaji makubwa sana na wamekisha miaka 65. Lakini baadaye tukaongeza mradi mwingine ambao ni wale ambao wamefikisha miaka 70 na kwenda juu. Huyu wa kwenda 70 kwenda na juu hakuna qualification yoyote tunaangalia, bora tu wewe ni Mkenya na umefikisha miaka 75 na 70 na tena hupati pension kutoka kwa serikali. Huyo mradi mwili ya watoto ambao ni mayatima, naye tunaangalia wale watoto wako kati ya mwaka moja na miezi na miaka 18, lakini hao ni wale watoto ambao ni mayatima, either umepoteza baba au umepoteza mama au pengine uko na wazazi wawili, lakini ile hali ya nyumbani ile mnakaa naye ni hali duni kabisa, kwa hivyo inahitaji msaada. Hiyo ingine naye ni ya tatu ambao ni wale ambao ni walemavu. Hao walemavu tunaita persons with severe disability. Sio mradi wa mlemavu yote, lakini ni wale ambao wako na ulemavu zaidi ambao wanahitaji kuangaliwa na kukaa na mtu for 24 hour care and support. Lakini hao lazima tena wawe wako poor and vulnerable.
Na tukija tu sasa kwa idadi kamili labda ya wale ambao wanapata wazee, kila mzee katika taifa hili, kigezo ambacho atakuwa anapokea kima fulani cha pesa. Kwanza kabisa wanapokea pesa ngapi haswa kwa kila mzee, na ni nini haswa inaangaliwa ili kujua kwamba mzee huyu atakuwa anapokea kima cha shilingi fulani na sio kama mzee huyu ambaye anapokea kima cha shilingi fulani?
Ile pesa yote ambayo tunapeana kwa kiwango kimoja. Hakuna yule ati anapata mingi na mwingine anapata kidogo. Lakini wazee wote wanapata, wote hiyo miradi mitatu, kila mtu anapata 2,000 kwa mwezi. Lakini kwa sababu ya ile hali ya kupeana hizo pesa na cost implication, tunapeana hizo pesa baada ya miezi miwili. Kwa hivyo kila jamii, kila nyumba ile iko kwa mradi wanapata 4,000. Na ukilinganisha katika mwaka mzima wanapata 24,000. Na wakati tulipoangalia ile kiwango mtu atakuwa anapata, kuna utafiti ambao tulifanya, tukaangalia inflation na mambo mengine, na tena tukaangalia ile pesa tulikuwa alikuwa allocated naye kwa serikali, ndio tukasema tutakuwa tunapeana 2,000 kwa mwezi.
Na mna maafisa wangapi ambao wanatekeleza shughuli hii ya kutoa hizi pesa katika taifa nzima?
Tuko na maofisa wengi wale ambao wanashughulika na hiyo maneno na vitengo na department tofauti. Katika ile ofisi ambayo mimi nasimamia, yangu iko katika national level peke yake, na niko na maofisa 30. Lakini mimi nasimamia at the national level. Lakini ikifika sasa ni kule kutekeleza katika huko mashinani, tuna maofisa wako katika county. Na tuko na maofisa ya huduma ya jamii ya watoto na walemavu. Tuko na 47 per county. So hao ni kama 141,000 wale ambao wako katika county level, na wale wako na maofisa wale wanasaidia. Tukienda katika sub county level or constituency, tuko na maofisa katika all the 290 constituencies, na kila constituency iko na ofisa wa huduma ya jamii na iko na ofisa wa huduma ya watoto. Na hao ndio sasa wanatekeleza huo mradi, ndio wanashirikiana na mashirika yale mengine na machiefs, na tena wao wenyewe ndio wanashirikiana na wanashikana na beneficiaries wenyewe, wanawaandikisha, na pesa ikikuja wanawaeleza wataenda kwa banki ili waweze kupata pesa. So kwa hivyo wale maofisa ambao tunafanya kazi na wao kwa hii mradi ni zaidi, ni karibu 3,000 wale ambao wanashughulika na hiyo kazi katika Kenya mzima.
Naam, ukiwa pia vile vile kabisa unashughulikia masuala haya katika rubaa za kimataifa, baadhi ya changamoto ambazo mnapata ni zipi haswa kama shirika?
Mwanzo ningependa ya kwamba katika hili sekta tunapata ya kwamba hatujakuwa na sheria za kutosha, kwa sababu ukiangalia hasa kwa hiyo sekta kama uhifadhi wa jamii, ni sekta ambayo tunaweza sema ni changa, maana kama kitengo tuliundwa kama mwaka wa 2010, na pia ukiangalia hata swala nzima ya hifadhi ya jamii globally still a new concept, bado ni jambo ambalo ni geni. Sasa kama nchi pia hatujakuwa na sera za kutosha na sheria za kutosha. Kwa upande wetu tunaona ya kwamba tunastahili kuwa na sheria inayosimamia hifadhi ya jamii, a Social Protection Act. Japo pia tuko na policy ambayo pia tuko nayo inatusaidia, lakini bado tunaona ya kwamba bado kuna changamoto hapo kiasi, maana tukiwa na sheria za kudhibiti sekta hiyo vizuri, utapata ya kwamba utendaji kazi itakuwa rahisi, na pia wale ambao wanafanya kazi katika sekta hii itakuwa rahisi kuwaleta pamoja. Hiyo inaleta swala pia la kufanya kazi kwa pamoja, maana kuna mashirika mengi, kuna watu wengi ambao wanatenda kazi ya uhifadhi wa jamii, lakini bado hawajakuja katika unaotenda kazi pamoja, ili ya kwamba upate kwamba hiyo ni rasilimali ama iwe ni wale ambao wanalenga kwa ajili ya projects mbalimbali, unakuta ya kwamba mara nyingine unakuta kuna kuchanganyikana katika utendaji. So tunaona ya kwamba proper coordination inastahili kuwa, na kando na hiyo pia tunaona ufadhili, kwa sababu unakuta kwamba kama vile mwenzangu amesema na kama vile unavyojua, ukiangalia asili ya watu ambao wako chini ya ile kiwango tunasema poverty level, ni kiwango kikubwa, na ukilinganisha na zile fedha ambazo tunapata. For example, kama wakati huu unapata ni karibu 10% ya Wakenya ambao wanahitaji usaidizi kama huu ndio wanapata. Ile asilimia ingine bado kwa sababu ya kifedha hatujaweza kuwafadhili ama kuwaweka katika hii bracket yetu ya social protection. Kwa hivyo tunaona ya kwamba bado kuna changamoto, japokuwa serikali imefanya kazi nzuri, kwa sababu ukiangalia kama vile nitakavyosema hapo mbeleni, ukiangalia udadisi wa sekta hii vile ambavyo imekuwa katika miaka za karibuni, unakuta kwamba serikali imeweka sana, imejaribu kuweka juhudi. Ndio maana unasikia mwenzangu akiongea kwamba tulianzia tukiwa na wazee wa miaka 65, lakini saa hizi tuko na program ambayo inalenga mzee wa miaka 70 na kuendelea. So unakuta ya kwamba kama vile ambavyo atasema hata idadi imekuwa, lakini ukilinganisha na kiwango cha uhitaji unakuta ya kwamba bado tunahitaji fedha, tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja, na hata kwa namna ya kujenga miundo misingi, the type of infrastructure that we need, ili ya kwamba idara hii ama sekta hii ipate kuimarika na kuendelea. Tunajua tunaingia mifumo ya dijitali na kila kitu inahitajika kuwa katika kiwango cha juu. Kwa hivyo bado tunahitaji kuweka mikakati na vigezo muhimu ya kutuelekeza. Hayo ndio mambo ambayo tunaona bado ni changamoto, na ukiangalia hasa masuala ya unakuta masuala kama hii, swala la kubadilika kwa hali ya anga, climate change, imeleta changamoto nyingi sana, na ukijua ya kwamba karibu 3% juu ya 4 ya Kenya ni so tunahitaji, unaona ya kwamba maeneo kama hayo bado kuna mahitaji makubwa ambayo inaleta Changamoto kama sisi, japokuwa tunafanya juhudi. Na pia kabla sijamalizia, kuna hili jambo swala nzima la wale ambao wanafanya kazi katika informal sector, wale ambao wako na biashara ndogo ndogo.
Naam,
Na unakuta ya kwamba ukiangalia jinsi ambavyo tumewaelekezea services za uhifadhi kama social security ama mambo ya bima ya afya, bado hapo kuna upungufu kidogo, maana wale walio katika ajira kama zile ajira za serikali ama zile ajira za hali ya juu ndio unapata wako na labda bima ama jinsi ambavyo wanaweza kujikimu kiafya. Lakini wale ambao katika sekta ndogo ndogo, kwa jinsi ambavyo haya yameundwa, bado hapo kuna upungufu, kuna changamoto kidogo jinsi ambavyo tunaweza kuwafikia.
bila shaka tutarejelea suala hilo la bima ya afya, lakini kwanza kabisa tuangazie tu kigezo cha pekee ambacho Gachigi aliweza kusema ni kwamba ni umri. Je, mmeweza kujua idadi ni ngapi ya wale wazee ambao wamefika miaka 70 kuendelea katika taifa hili, na je, mnawafikia wote na 2,000 kila mwezi?
Mwanzo ningependa kusema ya kwamba ndiyo tunajua, kwa sababu kuna ile tarakimu ilipewa, ijapokuwa bado tunatumia ile ya 209 census ambayo inatuonyesha kabisa idadi ya wazee, lakini ukweli ni kwamba bado hatujawafikia wote, kwa sababu tulipoanza huo mradi mwaka wa 2017 tulianzia mwanzo na hakukuwa bado na bajeti ya kutosha. So tukaanza kwa namna ya hicho kiwango ambacho tulikuwa tume target wale wazee tuliowapata kwa wakati huo, lakini tunajua kwamba kila siku mzee anagonga miaka 70. Kwa hivyo unakuta ya kwamba the growth of that particular category ni juu. Unakuta kila siku kuna mzee anafika 70 na bado hatujaweza kuandamana, miaka inaendelea.
Maanake kila siku miaka inayoendelea kusonga
So hatujawapea wote, lakini kwa wale ambao tuliwapata kwa wakati huo, maana tulisema ya kwamba wacha tuanzie hapo, tujenge miundo misingi, tuweke infrastructure system na kila kitu, alafu baadaye tukiendelea tutakuwa kadri ya vile ambavyo serikali itakuwa inazidi kuwekeza katika hiyo, basi wazee watakuwa wanaingizwa kama na vile ambavyo wanafikia miaka 70. So ni jambo ambalo liko saizi, tunajenga system ambapo watakuwa wanafanya self registration. Akifika tu huo umri anaingia tu katika hizo maafisi zetu kama vile ambavyo na the system inashika mara moja.
anakuwa nimesajiliwa.
Na pia tunaungana pamoja na idara zingine like the population registration department, so that hao wazee zile data zao pia tunaweza pata direct kutoka kwa population registry. Kwa hivyo tunaona kwamba hapo mbele hatutakuwa na changamoto kubwa. Changamoto yetu ni kwamba tupate ufadhili wa kutosha kutokea kwa hazina ya serikali, kwa sababu hii si lile ya kujichangia, ni serikali iweze kutulipia kupitia kwa ushuru. Lakini kwa wakati huu tunapongeza serikali kwa juhudi ambayo imefanya, na tunaona kwamba Kenya kati ya nchi chache sana Afrika wako na kile ambacho kinaweza kukiita a universal program, ile ambacho unapata ya kwamba mtu akihitimu kama hiyo ya wazee, kando na Zanzibar ambao wako na kama hiyo, Kenya ndio mojawapo ya nchi ambao wamejaribu kufanya program kama hiyo.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunapunga unyunyu kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunaangazia tu wengine ambao pia vile vile kabisa wanafaidika na hazina hii ya ustawi wa jamii, kwani sio wazee peke yake, wapo watoto mayatima na vile vile kabisa wale wenye ulemavu.